Labda tu kwa manufaa ya mtazamaji, kwa vile wengi wamekuwa wakijiuliza ama wakisikia ukiitwa Pastor Peter, ndio nikakuuliza ukaweza kuweka wazi kama wewe ni mchungaji ama wewe ni Peter tu, ni jina. Pastor ni jina ya utani ama ni pastor, wewe ni pastor?
Ni mchungaji.
Mchungaji, umekuwa ukisikia mawaidha kutoka kwa mchungaji mwenzako ambaye amekupea mawaidha mazuri kwa kanisa. We mwenyewe umeyachukuliaje hayo mawaidha?
Nimeyachukulia vizuri kwa sababu yalikuwa mawaidha mazuri, mawaidha yenye manufaa na mawaidha ambaye yatajenga familia yetu iwapo tutakaa kulingana na usia ambaye tulipokea kutoka kwa mchungaji ambaye alifanya shughuli ya siku ya leo.
Unajisikia aje wakati kama mchungaji, wakati unaamua sasa unapendekeza kwa msichana, ulikuwa unajisikia atakuona aje na mbinu kani kama mchungaji unaweza shauri wale wachungaji wengine wako mahali wanataka kuoa, unaweza washauri wanaweza tumia mbinu kani kama zako ambazo uliweza kutumia ukaweza kufaulu katika hii shughuli yako ya kupata mchumba?
Nataka niseme kwamba kwa kweli kufanya uamuzi ya kupata mchumba ni jambo la busara, lakini kupata mchumba atakaye kupendeza na yule utakayeishi naye katika maisha yako, hapo sasa ndipo palipo na tatizo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba tupate kumtegemea Mungu katika kila jambo, tukijua kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu, na iwapo mtu atamuomba Mungu, hakika Mungu ni mwaminifu.
Uliweza kuomba kwa muda upi?
Asante, imekuwa ni safari ndefu, imekuwa ni safari ndefu ambayo siwezi sema hakika imekuwa kwa muda gani, lakini imekuwa safari ndefu.
Ya hapo mahali uliweza kuwa unaahidi mke wako ukamwahidi kwa nafasi hii tena vizuri.
Kuahidi tena mke wangu Linda, takupenda siku zote katika raha na katika shida, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya. Tutakuwa pamoja nawe kwa milima na mabonde hadi kifo kitakapotutenganisha.
Kwa majina ni Linda Chepkemboi. Mimi ndiye niliyekuwa bibi harusi wa siku ya leo.
Linda, inasemekana ya kwamba wewe umeweza kupata mchumba ambaye ni mchungaji. Hilo jambo wewe unalichukulia namna gani?
Kupata mchumba mchungaji si jambo rahisi. Ni kuomba Mungu aweze kutusaidia tunapoenda kuanza maisha yetu ya familia.
Manufaa tu ya msikilizaji ule ambaye ama ako katika umri kama wako, naye pia angependa ama ameweza kupenda kupata mchumba kama mchungaji. Mchungaji anapokukujia na anakuambia maneno kama hiyo, anataka ukue sasa mchumba wake, uliyachukuliaje kabisa? Ukaenda ukasema na huyu ni mchungaji, itakuwa namna gani? We uliyachukuliaje?
Aliponiambia nilichukulia kama jambo rahisi, lakini baadaye nilikuja kuona kuwa alikuwa ako tayari kupata mke na kumuoa.
Wasichana hapo nje wanasema mimi nikipata mchungaji siwezi oleka kwake, kwa vile mchungaji ni mtu mwenye anaonekana mbele ya watu kila wakati kila wakati, na itakuwa inabidi wewe pia ukuwa unaonekana mbele ya watu mkiongea, ama wakati mwingi kazi kama hiyo utakuwa unafanya. Na tena kama wewe bibi ya mchungaji utakuwa na shughuli mingi sana ya kufanya, ama huwezi kosa. Wewe unachukuliaje hiyo maneno?
Ningependa kuambia kuwa bibi ya mchungaji si jambo rahisi, lakini inafaa ukuwe na hiyo moyo ngumu, moyo wa kuvumilia na kuwa tayari kwa lolote. Hata wakati ambapo mko kanisani, anapohudumia watu, ukuwe tayari kuhudumia watu pia nawe. Na kuahidi kukupenda, kukutunza na kukulinda katika hali zote, katika ugonjwa, katika afya, tajiri na